Mtazamaji wangu wa Saadat TV, leo nimemtembelea Mheshimiwa Naibu Mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa wa Dar es Salaam. Amefiwa na kakake. Pole sana mheshimiwa.
Asante sana.
Pole sana.
Asante.
Ili sio wewe tu, wote yanatukuta, lakini limekukuta wewe leo, ndio maana tunakupa pole.
Na ndio.
Lakini kuta mimi kesho utanipa pole mimi inshallah. Sisi tumekuja hapa kukimbilia, lakini useme neno moja tu inshallah, tuagane na wewe mheshimiwa kiongozi.
Asante. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Mimi kwa ujumla sijui namna ya kuwashukuru watu ambao leo wameniitikia kwenye jambo hili. Mimi ni mtu mdogo sana katika watu wakubwa. Lakini JMAT imenifanya nimefarijika sana. JMAT imenifariji, vyombo vya habari vimenifariji, hususan Saadat TV. Nichukue fursa hii kuombeni kheri sana. Mnafanya kazi kubwa, mnajitoa, na bila shaka yale ambayo mmeyakusudia Mwenyezi Mungu atayasimamia. Ama tukirudi kuhusu msiba, kama ilivyozungumzwa, innaka mayyitun wa innahu mayyitun, wewe utakufa na wao wote watakufa. Lakini maneno haya yana maana kubwa sana. Mwanadamu unatakiwa ukae ukijua kwamba katika maisha haya tulionayo ni maisha mafupi sana na ni ya kupita. Jitahidi sana kuishi kwako kote kujitendea mwenyewe wema na kuwatendea wenzio wema. Jitahidi, kwa sababu mwisho wako wewe mwenyewe huuelewi. Unaweza ukamwapiza mwenzio vibaya, ukamfanya mwenzio vibaya, kumbe hujui wewe wiki moja mbele na wewe haupo. Sasa kwenye aya Mwenyezi Mungu amesema inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Yani yeye ana hayo mnayoyafanya hayo mlioyatanguliza na mlioyabakisha, yeye yale yote ameyaandika katika kitabu. Wewe umefanya ubaya leo, umeuacha. Mathalani umetengeneza klabu cha pombe, umetengeneza sehemu ya watu kuja kuuza miili yao, umetengeneza uchawi wa haluma jara. We haya umeyafanya, wakati unayafanya ukiamini pengine wewe ukishakufa na haya yameisha. Kumbe kule Mwenyezi Mungu anakuambia yale ulioyaacha yeye ameyaandika, na ulioyatanguliza, bi maana labda ulifunga swaumu, ulitoa zaka, ulisali sana, hii umetanguliza mukaddam, umetanguliza. Sasa mukaddam ulitanguliza huu, yeye huwa anakwambia upo kule, ameuandika. Na haya ulioyaacha yapo kule, yeye anayo. Kwa hiyo ukienda kule unakwenda kuulizwa, bwana, ulizaa watoto kuwasomesha dini, tunaomba utuambie hii ikoje? Ulishawaacha sasa, wanauza bange huko, wewe umewaacha. Maswali yako kule. Kwa hiyo ni kifo sasa, tukitumie hiki kuyakumbuka haya na kujifanyia tathmini kwamba tulikuwa wapi, tupo wapi, tunakwenda wapi. Kwa kifupi, mimi na wewe hatujachelewa, ni muda wa ku pause na kufanya turn up, turudi kwenye njia iliyokuwa sahihi, tumfuate Mwenyezi Mungu. Wallahu waliyu tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji wangu wa Saadat TV Online, asante sana mheshimiwa mwenyekiti, tunashukuru na tunagana wewe sana. Siku nyingine inshallah.
Karibuni, karibuni sana.
Asante sana. Asante sana. Mtazamaji wangu wa Saadat TV Online, huyo ndo alikuwa naibu mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam.
Aha.
Hapa tulikuwa mazishini. Tunakuaga mtazamaji wangu kwa siku nyingine. Niite Yusuf Kanokore, mtangazaji wako wa Saadat TV Online. Share, lakini pia usikose kulike. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.